Yes, katika dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona muonekano wa ndani, mashabiki wakiwa wanazidi kuingia kujaza uwanja, na mpaka sasa hivi dimba la Mkapa tayari limeshapendeza na mashabiki bado wanazidi kuingia ndani ya uwanja huu wa Mkapa. Historia kwa mashabiki wa Simba, kila mmoja anatamani kuwa katika historia hii ya rekodi hii ya mashabiki wa Simba kujaza na kuweza kushuhudia mechi ya kwanza ya ufunguzi wa African Football League. Bwana, mashabiki wameitika kwa Mkapa.
Kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa ni AFL, kwa maana kwamba African Super League, naweza nikasema hivyo. Mwanzoni ilikuwa inaitwa hivyo. Wanasimba walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu sana kuweza kushuhudia siku hii, lakini rasmi leo ndio siku ambayo ilikuwa inashuhudiwa, inasubiriwa kwa hamu kubwa. Wanasimba ni wengi, ni wengi, ni wengi kweli kweli. Kama nikisema ni hesabu hapo, sidhani kama naweza nikaweza kupata idadi kamili ya watu ambao wamehudhuria. Jumla ya uwanja watu wanasema ni 60,000, lakini naweza nikasema hawa ni zaidi ya 60,000. Wananchi wengine kama hawa wenye nchi wengine kama wamepakatana hivi, lakini ni moja na mbili ya kuonesha kwamba wamekuwa ni wingi kiasi gani. Rangi nikiangalia, rangi ambayo imechukua taswira kubwa sana ni rangi nyekundu, kwa maana kwamba hawa ni wanasimba kweli kweli. Ni miongoni mwa watu ambao wameiva na damu nyekundu, ni wanasimba ambao wamejaza uwanja huu, na rangi pekee ambazo zinaonekana humo ni njano kwa mbali, kwa maana kwamba kwenye yale maneno ya AFL kuna njano, kuna nyeupe, kuna bluu na nyekundu ambayo ndio imechukua taswira kubwa kunako uwanja huu. Hii ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, siku ya wanasimba, siku ya wananchi.
Siku ya wanasimba. Bwana, ni rekodi hii na hii ni historia kwa mara ya kwanza Tanzania, michuano hii ya kitajiri, wanakuambia michuano yenye fedha nyingi kwelikweli. Wanasimba wameitika.
Ni michuano ambayo imehusisha watu wakubwa duniani. Tunaweza kuona kuna Arsene Wenger, alikuwa ni kocha wa Arsenal kipindi hiko, lakini naye yupo kwenye taswira nzima ya mpira. Ni watu wazito ambao wapo hapa. Kuna rais wa FIFA, kuna rais wa CAF na wenyewe wapo. Ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushuhudia mchezo mkubwa ambao utachezwa majira saa 12 za jioni kati ya Simba dhidi ya Al Hilal, na ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushuhudia naweza nikasema tamasha hili la uzinduzi wa AFL.
Hivi ukiangalia jinsi mashabiki walivyoitika, lakini jinsi mashabiki wa Simba walivyokuwa na vibe, lakini na jinsi ambavyo mashabiki wa Simba walivyokifanya tiketi kuisha kabla ya siku moja ya mchezo, siku ya tukio. Unadhani hii ni nini hasa kwa mashabiki wa Simba? Kwa sababu sio mara ya kwanza. Tukumbuke kwenye siku ya Simba Day ilikuwa siku tatu kabla ya tukio. Leo wanarudia kwa mara nyingine tena kununua kabla ya tukio. Unadhani ni nini hii kwa mashabiki wa Simba?
Mimi kama nikisema ni mapenzi, bila shaka nitakuwa nakosea. Hii ni zaidi ya mapenzi, hii niite mahaba. Haya ni mahaba ya watu, ni mahabati, ni ya watu na timu yao. Tuseme tu ya kwamba nimejaribu kusikiliza baadhi ya kauli za watu, wanasema kama kuna vitu ambavyo vinahitajika viwekwe kwenye rekodi ya nchi ni pamoja na hii. Wana Simba amekuwa ni watu ambao wana mwitikio mkubwa sana kwenye majambo yao. Tumeweza kuona kwenye siku yao ya Simba, Simba Day, lakini hii imekuwa tofauti kubwa. Tiketi zimeanza kuisha mapema kweli kweli. Wanasema wengi, wanasema kuna haja ya serikali kuweza kuweka kwenye mitaala ya ufundishwaji. Watoto wanatakiwa wajifunze kama kuna siku ambayo Simba ilikuwa imeanzisha tukio fulani alafu watu wakavunja rekodi, ni pamoja na siku hii. Ni siku ambayo inatakiwa iheshimiwe. Wanafunzi wadogo wanatakiwa wajifunze mashuleni kwamba siku fulani kulikuwa na jambo fulani, Simba, wana Simba wameitika. Ni historia imeweza kutengenezwa na mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kuvunja rekodi kubwa ambayo haijawahi kufanyika Tanzania. Naweza nikasema Afrika kwa ujumla.
Ukiangalia utaratibu wa kuingia katika uwanja wa Mkapa leo ilikuwa tofauti na vile ambavyo watu wamezoea miaka yote. Tumeona utaratibu leo ulikuwa wa tofauti sana. Mara nyingi tunaonaga mechi kama hivi zinapokaribia watu wanajazana kwenye mageti haya. Haya mageti yanakuwaga vurugu kwelikweli. Tukumbuke kuna mechi ambayo ilichezwa mwaka huu ilikuwa ni ya siku ya wananchi. Watu walikanyagana hapa. Mageti yalivunjwa. Lakini utaratibu wa leo ni tofauti kwelikweli. Ukiangalia unaonekana kuna ustaarabu mkubwa tofauti na vile ilivyozoea. Hivi hii ni michuano yenyewe kwa mikubwa au kuna kitu gani ambacho nakiona leo hapa? Ni ukubwa wa tukio lenyewe au mashabiki wa Simba walikuwa wameelimika sana kuzidi mashabiki wa Yanga ambao tunaona tofauti kwenye mambo yao?
Hii kwanza tuseme hii inaitwa African Football League, kwa maana kwamba hii ni michuano mikubwa Afrika nzima. Na hii ni zaidi ya michuano. Huu ni ufunguzi. Ni ufunguzi ambao umechukua watu wengi na watu wakubwa wazito duniani ama Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kongole za pekee nitoe kwanza kwa serikali, pili nitoe kwa taasisi ya soka ya Tanzania, alafu nitoe kwa Afrika nzima. Kwa ujumla jinsi watu ambavyo walivyoitika kwenye michuano hii ndio sababu kubwa ambayo imeweza kuionyesha tofauti na ile ambayo unayozungumzia wewe, ile ya Yanga Day ama siku ya mwananchi. Naona kwa ukubwa ule ndio maana uongozi kidogo na ulinzi umekuwa tofauti mkubwa sana. Umekuwa watu wapo makini sana, kama unaweza kuona kwenye mageti jinsi walivyokuwa watu wanaingia, kuna nondo nyingi ambazo zimewekwa, watu wanazunguka, tofauti na ile kwamba muda umefika watu wanaingia tu. Leo huwezi kuona kwamba watu wanaruka mageti, hicho kitu kwamba hakipo. Ni tofauti kuonesha kwamba hii ni michuano mikubwa tofauti na ile ambavyo jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo tofauti ya hii na ile kwamba hii ni mikubwa zaidi. Na nahisi ni kwa sababu ya ukubwa wa michuano na ukubwa wa timu ambazo zinakwenda kushiriki. Kwa maana kwamba Simba na Al Hilal tunafahamu ya kwamba klabu namba 7 dunia ni Afrika, namba 8 sambamba na namba 1 Afrika. Kwa hiyo kwa ukubwa vilabu hivi ndio sababu kubwa ambazo inaonyesha tofauti ya hii na ile siku ya mwananchi ambayo watu walivunja mageti, wengine kuna mtu tulimpoteza alifariki, wengine waliweza kupoteza viungo. Kwa tofauti ndio ipo hapo kwamba hii na ile tofauti ndio ipo hivyo.
Mashabiki wa Simba unaweza kuwazungumziaje?
Mashabiki wa Simba ni watu wana mahaba zaidi, naweza nikasema hivyo kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni watu wana mapenzi ambayo yamepitiliza, naweza nikasema mahaba. Ni watu ambao kila siku wanatamani kuona mambo mazuri kwenye timu yao. Kuna watu ambao wametoka mikoani, watu wametoka Iringa, watu wametoka Mwanza, wametoka Kigoma, walikuwa wanatengeneza kipato, wanatengeneza pesa kidogo kidogo kwa ajili ya kuja kushuhudia siku ya leo. Na yote haya naweza nikasema ni mahaba, watu wametoka mbali, watu wanaipenda kweli kweli timu yao. Washabiki wa Simba wanatakiwa wapongeze kwa hiki ambacho wamekifanya.
Simba Sports Club Benjamin William Mkapa dhidi ya National Al Ahly, timu namba 1, club namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ukiangalia Al Ahly walivyokuja, wanaonyesha kabisa kuna jambo ambalo wamepanga kuja kulifanya. Mara nyingi tumeona katika miaka ya karibuni National Al Ahly wanapokutana na Simba Sports Club, National wanapoteza hapa. Ukiangalia walivyokuja safari hii, unaweza kuona kwamba wamekuja kwa mikakati mizito ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Unadhani itakuwa mchezo aina gani? Na Al Ahly pressure yao unadhani iko vipi? Na ndio maana wakaja kwa hivi. Tumeona kuja mapipa, wakuja vyakula vyao, inaonekana pressure iko kubwa zaidi tofauti na ambavyo walivyokuwa wakija miaka iliyokuja kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ama ile ya shirikisho. Unadhani National wanaona nini zaidi kwa Simba na ndio maana wakaja full mziki na vitu vyao, hawataki kitu chochote kutoka hapa?
Bila shaka National Al Ahly wanafahamu ukubwa wa klabu ya Simba, japo kwamba mara kadhaa wameshaweza kucheza nao na hakuna mtu ambaye kamfunga mwenzake mara zote.